Kwa ujumla mradi wa ujenzi wa daraja umefikia 100% na upo katika kipindi cha matazamio, ambako kwa sasa vinaendelea tu kazi ya umaliziaji wa ujenzi wa mtaro ambao unafanyika ndani ya kipindi cha matazamio.
Tunatarajia pia kuona wawekezaji sasa wakaona hii ni fursa ya kulitumia hili daraja ili waweze kuja kuwekeza katika maeneo haya.
Historia ya daraja hilo lenye urefu wa mita 80 na kimo cha mita 7 kabla ya kukamilika inaelezwa na wananchi kuwa baadhi ya watu kupoteza maisha wakifuata huduma za afya, hivyo serikali kukamilisha daraja hilo linaenda kuwa msaada mkubwa kwa jamii ya maeneo hayo.
Kipindi tulikuwa tunakuja huku nani Nondo huku, tulikuwa tunapata shida sana ya kuvuka, na hapa tunashukuru sana kwa kutengenezwa hii daraja. Na hapa tena tunavyoona hapa tumekuwa nafuu, unafuu umekuwepo kabisa, shida ya kuvuka tena imeisha.
Wamama walikuwa wanajifungulia njiani na watu vile vile kushindwa kupata mahitaji muhimu ambao wanaweza wakafuatia wapi mjini.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere amesisitiza wananchi kushirikiana katika utunzaji wa miundombinu inayojengwa kwenye maeneo yao na kusisitiza kulitumia daraja hilo katika shughuli za kiuchumi.
Kutakuwepo urahisi wa kuleta mazao kupitisha huku na kule na bidhaa zingine, na pia itawawia urahisi jamaa zangu hawa wa halmashauri wanapokwenda kwenye shughuli za kawaida za kukusanya mapato ya halmashauri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kama vyanzo vya ndani, itasaidia zaidi.